Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa Nilioa Mwanamke Jini. Kumbe alitaka nimzalishe watoto tu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Basi nilimfuata yule jamaa aliyeniita. Nikamuuliza, unasemaje Idi? Akasema, acha mambo yako wewe Mariki, piga kazi. Wakati huo huo wale vijana wangu walifika, nikawafuata. Hata hivyo Idi hakuwa ameniambia aliniitia nini. Lakini mambo yalivyokwenda ndipo nilijua kumbe siku ile Idi hakuniita. Ndiyo, hakuniita. Ndio maana maneno yake yalikuwa acha mambo yako wewe Mariki, piga kazi. Basi niliwaambia vijana wangu ule mzigo uliokuja kununua dagaa kilo 10 ulikuja tena leo na umeondoka sasa hivi. Wakashangaa sana, wakaonesha kutaka kujua nini kiliendelea. Nilichowaambia walikataa kuamini kama nilivyokataa mimi. Leo nimeongea naye mambo mengi kidogo. Kasema ana watoto 16 lakini hana mume. Niliwaambia hivyo, walikataa kabisa kwamba sio kweli. Niliwahakikishia ni kweli kwa jinsi alivyonielekeza mwenyewe. Hao watoto 16 aliwazaje kwanza? Walihoji vijana, lakini mimi niliwaambia huo ndio ukweli wenyewe. Ilikuwa usiku wa saa 3, bado nilikuwa sijarudi nyumbani. Bado nilikuwa nasimamia mzigo uingie wote ndani ya gari. Simu ya yule anti iliingia kwangu nikapokea. Nimeshafika Dar tayari anko. Niambie sasa yale ulionigusia muda ule huko Tanga. Aliniambia mwanamke huyo. Nilimwambia lengo langu ni kutaka kumuoa awe mke wangu kama ambavyo nilishamdokeza. Swali lake la kwanza akaniuliza, unataka kuniambia wewe huna mke? Nilimfungukia kwamba nina mke na watoto wawili, lakini kwa jinsi nilivyotokea kumpenda yeye, nilikuwa tayari awe mke wangu wa pili. Hivi hivi nikiwa na watoto wangu 16? Aliniuliza swali. Ndiyo, hivyo hivyo. Nilimjibu nikiwa na kauoga fulani hivi. Tuseme ukweli, hata kama nilikuwa vizuri kifedha, lakini kuwalisha watoto 16 si mchezo wa dakika 90 uwanjani. Pengine hata na dakika za nyongeza zisitoshe. Hata hivyo moyoni nilisema nitamudu tu, kwa sababu hata mwenyewe anaonekana anajimudu. Ingawa sikujua anafanya shughuli gani. Basi baada ya hapo aliniuliza mambo mengi kuhusu maisha yangu na mke wangu. Akaniuliza mambo ya kiimani, jina langu, kwetu kiasili ni wapi na kadhalika na kadhalika. Lakini kabla hajaanza kuniuliza alitangulia kusema anaomba nisimdanganye chochote, niwe mkweli. Nilimhakikishia nitasema ukweli mtupu. Kwa upande wake alisema yeye anaitwa Fatina. Baba yake ni Mwarabu, mama yake ni Mnyamwezi. Alisema anafanya biashara ya kuuza vito vya dhahabu Kariakoo. Naishi na watoto wangu wote 16 kwenye apartment moja. Sijajenga kwa sababu sijafikiria kama nitaendelea kuishi hapa Tanzania. Kwa hiyo ndoto yako ni kuishi nje ya Tanzania? Nilimuuliza swali akasema ndiyo. Sasa nikikuoa mimi itakuwaje? Akajibu hakuna shida, mbona watu wengi tu. Mume anakaa mahali fulani kwa ajili ya kutafuta, lakini kuna wakati wanaungana. Basi Fatina alisema amekubali kuolewa na mimi katika ndoa ya wake wawili kama imani yangu inavyoruhusu. Nilimuahidi nitaongea na mke wangu na ndugu zangu, kisha nitampa jibu mambo yatakavyokwenda. Akasema sawa. Nilipomaliza kuongea na Fatina nilitafuta mahali nikakaa kwanza nikiwaza na kuwazua, nikifikiria jinsi nitakavyoongea na mke wangu. Ndiyo, imani inasema mke akatae au akubali, lakini ili mradi apate taarifa. Nilijua mke wangu hawezi kukubali, nilijua mengi yataibuka.
Mengi yatazaliwa, lakini nilijiambia kwamba lazima nimuoe Fatina. Basi usiku nikiwa nyumbani, Fatina aliniuliza kama nimesharudi nyumbani. Nikamwambia ndiyo. Akaniuliza upo huru kuchati, nikamjibu ndiyo. Nataka wiki ijayo uje Dar waone watoto wangu na baba yangu pia atakuwepo. Uko tayari? Nilimjibu hakuna shida, niko tayari. Akasema sawa. Basi tulikuwa tumeanzisha mawasiliano na Fatina. Siku ya tatu nakumbuka nikiwa nataka kusinzia kitandani, nilimfungukia mke wangu kwamba nataka kuoa mke mwingine, huku nikisubiri maneno makali, pengine na matusi juu, maana ninamfahamu vizuri mke wangu. Mimi sina neno, sijui ndugu zako kama watapokeaje, alisema mke wangu tena kwa sauti yenye upole mno mno. Hakuwa mke wangu yule niliyemjua. Nilimwambia ndugu zangu hawawezi kukataa hata kidogo, ni yeye tu. Akasema, mimi ninachotaka ni huduma na heshima, nafasi yangu ya kuwa mke mkubwa isitoke. Nilimhakikishia kwamba hakuna mtu anayeweza kupangua nafasi yake ya mke mkubwa. Siku hiyo nililala na amani kubwa baada ya kukiruka kikwazo nilichofikiria, halafu kumbe hakikuwa kikwazo. Asubuhi na mapema Fatina alinisalimia kwa message. Nikamjibu niko poa, kisha nikamwambia nimeongea na mke mwenzako jana usiku, amekupokea kwa mikono miwili. Fatina aliandika, jamani, jambo jema sana, Mungu wangu ametenda. Nilimjibu Mungu wetu sote. Akaandika una uhakika? Lakini sikumjibu kitu. Tukaenda kwenye mambo mengine na kutoka huko. Tena mimi ndiye nilianzisha kutoka. Wiki moja ilipita, Fatina alinikumbusha mwaliko wake wa kwenda Dar es Salaam kuwaona watoto wake na baba yake ambaye alisema tayari yuko pale. Yeye anaishi visiwa vya Komoro kwa mujibu wa Fatina mwenyewe. Alinipigia simu kuniuliza niko tayari kwa lini kwenda Dar. Nikamwambia nitaondoka kesho mchana. Kwenye majira ya saa 12 jioni nitakuwa huko. Akasema sawa. Usiku nilimwambia mke wangu kesho na kwenda Dar es Salaam. Kuna mambo ya kupanga na mke mwenzako ili kufikia siku ya ndoa. Akasema sawa, msalimie sana. Lakini ni muhimu mimi mke mkubwa kumfahamu kabla hamjafunga ndoa. Na mimi nikamwambia sawa. Basi asubuhi niliposhika simu yangu nilikuta Fatina amenitumia pesa. Alinitumia shilingi 250,000. Akanisindikiza na ujumbe usemao nauli hiyo nimekutumia. Jina la Fatina lililokuja kwenye pesa aliyotuma lilisomeka Fatina F Fatina. Saa 6 mchana nilipanda basi hadi Dar es Salaam. Fatina alinisubiri stendi kunipokea. Katika hali ya mshangao ambapo sikutarajia. Fatina alikuja na gari la kifahari aina ya Range Rover lenye rangi ya bluu ya bahari. Alinipokea kwa kunibusu. Akapokea kibegi changu kilichokuwa na nguo mbili tatu. Tukaingia ndani ya gari ambako nilikuta watoto wanne wamekaa siti ya nyuma. Waliniamkia wakisema shikamoo baba. Nilipoitika shikamoo yao wakaniambia pole kwa safari. Hawa ndiyo kizazi cha kwanza. Wanne wote wana miaka 9. Aliniambia Fatina, nikamwambia hongera sana, Mungu amekujalia. Akasema Mungu wangu lakini. Hii ilikuwa mara ya pili Fatina nasema Mungu wake. Nilikuja kujua baadaye alikuwa akimaanisha nini. Tutaona mbele ya safari, tuwe pamoja tu. Basi nilikaa mbele, Fatina aliendesha gari hadi nyumbani kwake. Mimi Dar es Salaam ni mgeni. Kwa hiyo sikujua ni wapi kwa siku ile ya kwanza. Ila ilikuwa nyumba ya ghorofa 5 ndani ya geti kubwa. Tuliposhuka kwenye gari tulipanda lifti hadi ghorofa ya 3. Akasema yeye ndio amepanga safu hiyo.
Ilikuwa apartment yenye vyumba vya kulala vinne. Kila chumba kilikuwa na choo cha ndani, yani master. Lakini pia kulikuwa na choo cha jumuiya kwa wageni ambao hawalali. Hiki kilikuwa jirani na mlango mkubwa wa kuingilia. Yaani ukikaa sebleni kama mgeni halafu kataka kutoka, unaweza kufungua mlango wa chooni ukidhani ndio wa kutokea nje. Jiko lilikuwa la wazi, yani ukiwa sebleni jiko unaliona. Kulikuwa na store yenye ukubwa kama chumba na pia kulikuwa na sehemu ya kulia chakula wanaita dining room. Pale sebleni palikuwa na mlango ambao unaweza kutoka ukasimama nje kuangalia mitaani. Lakini pia kila chumba kilikuwa na mlango wa kutoka nje. Lakini sio nje kuweza kushuka chini, la hasha. Nje ya juu kwa juu. Basi hapa nimewahi kuwaeleza namna ile apartment ilivyokuwa. Lakini nikirudi nyuma tulipoingia sebleni, tulikuta watoto wake wote wamekaa wanaangalia TV. Walikuwa wanaangalia tamthilia inaitwa My Blood My Sacrifice, yani damu yangu kafara yangu. Sikujua kwa nini Fatina aliruhusu watoto kuangalia tamthilia ngumu kiasi kile. Ilikuwa inatisha. Mimi niliangalia kisehemu tu nikakimbiza macho pembeni. Mtoto mmoja katika wale waliofika stendi na mama yao kunipokea alishika rimoti akazima TV akasema amkieni. Wote waliniamkia kwa pamoja kama vile shuleni. Nilipoitikia tu, wakatawanyika wote, hata wale waliokuja na mama yao kunipokea stendi. Hapa naomba niseme jambo moja. Tangu Fatina alipokuja kunipokea stendi na lile gari la kifahari, sikuwa na amani naye tena. Nilimwogopa sana. Nilimvuta kwenye picha alivyokuwa kibeba kile kiroba cha dagaa wanyama kilo 10 kule Tanga, na gari la kifahari alilokuja nalo ni maisha mawili tofauti kabisa. Nilianza kumfanyia utafiti wa ndani zaidi ili nimjue yeye ni nani. Akili yangu iliniambia Fatina ni mtu wa usalama wa nchi. Hata kule Tanga hakuwa anafuata dagaa, kuna jambo alikuwa anakuja kulichunguza. Akili yangu iliniambia haiwezekani awe anafuata dagaa Tanga wakati Dar es Salaam kwenye masoko wamejaa tele. Kule kubeba kiroba cha dagaa kichwani, akili iliniambia ilikuwa geresha tu. Yaani alikuwa anazuga aonekane wa kawaida. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.